Your host Chris. Today we are going to talk about the biggest goals in life. Na mi nitaenda kwa motivate venye mtaachieve hizo nini goals zenu. First example tunaanza na nani, huyu anaitwa huyu mwenye mkimbiaji mwenye anaitwa Kipchoge mwenye alikimbia target yake kwa kukimbia for 2 hours na aliachieve juu yani alikuwa na ile alijimotivate, aliweka bidii, yani ali focus sana na hiyo nini juu ilikuwa ni goal yake akimbie for 2 hours, na hiyo ni record aliweka kwa Kenya. So hata wewe ukiwa kama uko hapo labda uko na goals zako nini nini, we yani usiangalie kenye venye watu wanasema ama nini, we focus na goals zako. Usidanganywe na kwanza sasa hivi watu wanadanganywa tu na marafiki, best yako tu anakudanganya, oh hii kitu hii course fulani usifanye, sijui iko na nini na nini. Hapana, we follow your dreams. Wewe usisikize venye watu wanasema.
Mi naitwa Jessica, niko hapa kuongelelea the biggest goals in life. Kwanza, nitaanza na health. Tukifika kwa sekta ya health, obvious huwezi kuwa na life poa, huwezi furahia kama una good health. Imagine mtu wewe uko na kila kitu, uko na pesa, we ni rich lakini huna health. How will you survive? Mi kwanza mi nafikiria health ndo muhimu juu for example, yes, uko na kila kitu kwa nyumba, unataka kukula hii lakini huwezi. Maybe uko na shida ya ulcers, uko na shida ya pressure, diabetes. Obviously hutakula kila kitu, unapata uko limited kukula foods fulani hivyo hivyo. So it's good kwanza mtu akuwe na good health ndo life ikuwe at least better. Kitu ingine ni proper mindset. Obvious kama uko na stress huwezi kuwa na proper mindset. Unafaa kuwa na proper mindset ndio upate lazima uachieve goals zako. By either kufikiria, upate unaweza fikiria vile uta plan your future, vile uta deal na life kama ni ngumu, unajua vile uta make decisions, kama ni upate tu uko sawa na life. Alafu hiyo mind iko balanced, si ati saa zote uko na stress. The more uko na stress utakuwa na unaweza patwa na sickness fulani ama hauko comfortable at all. Halafu saa zingine inaweza cause hata depression, na tunajua saa zingine depression inaweza cause death. Kitu ingine ni career passion. After sa uko sawa, your health is okay, uko na proper mindset and balance, sasa ndo unapata naweza endelea na masomo hivi, naweza endelea na career yangu. Tuseme kama kuna zingine lazima ukuwe sawa ndo usome.
Chenye nataka kuambia about goals, goals are not goals until you achieve them. As in, goals become goals when you work on them. That's the time that they become goals. So, to me personally, my goals, as in what I'm dreaming to, ama chenye nataka kuwa in future, ama my dream ni kukuwa the international interior design. But I'm going to talk about the goals I've already achieved. One, my first goal ni living presently. That means as in na nisha kubali vile maisha sahii iko, as in vile the technology has changed and the way people are living now. As in vitu zimechange and we have to accept things that the way they are already changed. Living presently inamaanisha una accept vile vitu ziko, like kama sahii kuna corona, una accept vile corona iko, as in vile imeblock vitu mob. Kama ulikuwa na business imeenda chini, you're not going to sit down and wait ati as in nini ukuwe lower your esteem as eti corona ndo imefanya u lose job ama sahii you're not living the way you are living before corona. You have to accept the change and know how to take the change and challenge the change. So you have to work on that challenge by taking it positively and na unatafuta vile unaweza fanya na hiyo corona.
Yeah, in this life, We have many, many things we have to narrate. But before I forget, I'm Sachem, and we need to tell you more about this show that we encourage youths because they are one of the victim in life. In one way or another, they set goals, they are achievable. Some of them, they set goals which are like building a house, an empire house on air, which is not possible. So we have to rethink life in a different perspective. Number one, ukiangalia even those people who have achieved their goals in one way or another. Example, Lupita Nyong'o is one of them ambao walisema nini? My fellow colleagues,
Alisema there is no one is limited to achieve goals.
No one is limited.
no matter where you come from, the dreams is valid. That is Lupita Nyong'o alitoa hiyo maneno, and it was one of the parting shot because you can see that being to get an Oscar awards in those countries is not a joke. So it was one of the best achievements that she managed to get. We can look the other person in this life, anaitwa His Excellency, the former president of the United States of America, Barack Obama. One of the things you can appreciate him that he come up with a slogan that yes, we can. It means no matter what kind of a dream you have in this life, yes, you can. The most crucial thing is what you aim your goal, your passion of the goal, and how you try to work on your goals so that you can achieve it, right?
Yeah.
Yeah. So that is another person that ambao ananitia moyo sana, that is the Barack Obama.
In life wewe uishi juu ya mtu mwingine. Uko na, yani uko na purpose yako. Kama sasa mimi yes naweza sema kwa mfano labda huyu mtu fulani ametoka kwa life ya nini ya tajiri na mwingine ametoka life ya umaskini. So huwezi compare life yako na mtu wa utajiri na wewe ni life ya umaskini, juu wewe uko na goals zako, unataka uinue familia yenu ama unini usaidie watu wa kwenu. So wewe usiangalie juu best yako ako na pesa nyingi sa unakuwa ile discourage. Hapana, wewe follow tu your goals na weke tu target. Nataka kufika mahali fulani. Kama unataka kuwa doctor, yani unataka, yani unajimotivate, una nini zile targets zako, unajua kama ni daktari, daktari anafaa kufanya nini na nini na nini. Kama ni pilot, pilot anafaa asome nini na nini. So ni wewe mwenyewe uweke goals zako. Yani wewe mwenyewe kwanza ujikubali kwanza, mimi ni fulani na nataka kuwa mtu fulani. So in life wewe usisikize tu life nini ya watu.
Career passion, lazima kwanza ukuwe poa, ndio uende usome. Ukisoma obvious una more chances ni utapata job poa. Ukishapata job poa, hapo at least life itakuwa better. The more unaendelea na job yako, at least unaweza ufike mahali ukuwe financial stable. Sasa hapo utapata life iko better. Hautang'ang'ana sana. Kama ni kitu nataka unaipata. Kama ni kitu nataka kufanya hivyo hivyo. Alafu sasa after umekuwa financial stable, sasa unaweza enda to the next goal like marriage. Uko na mtoi, kila kitu uko sawa. Then after that unakuwa self satisfied. Satisfaction inakujanga time yenye uko sawa, uko kila kitu uko poa, umeolewa, uko na mtoto, uko financially stable and upata kila kitu uko poa. Yes, kuna watu who decide, mi sitaolewa, marriage si kila mtu anataka. Wengine wako marriage ya kufanya nini, ama maybe adai mtoi, ama yeye adai kukaa na tuseme kama mostly nakuanga na wanawake, they say, mi sina, haina haja niolewe, niko sawa, niko na pesa, niko na mali, niko na gari, niko na kila kitu. Sitaki support kutoka kwa mwanaume, sitaki. At the same time inahappeningi kwa wanaume.
Goal ya pili ni my physical health. Like najua kuna watu wengine tulikuwa na, as in some of us have suffered nini physical health, like you get allergies or yeah, vitu kama hizo hizo maugonjwa, and you're working on it. As in you're going kuna ile commitment umejipea ya kufuata vile daktari amesema, you avoid some foods zenye daktari amesema usikule, ama kuna ile point unataka Usirudi, like kama ulikuwa na ulcers, usirudi kwa ulcers. Kama you had allergies, you're working on which food to take ndo usipatwe na hiyo allergies. So that is one of my goals, and I've already worked on it. Yeah, and my physical health is already improved. That goal ilikuwa ni to pursue equanimity in myself. Like hii equanimity inamaanisha you accept the vile kama ulikuwa na challenge, una you accept. Kama for example, if you lose a job, you're not going to give up. Like utaenda tu utafute job ingine, ama you'll find out what to do with the loss. Ukikuwa na challenge, manze usiende ati ununue inaitwanga ile dawa ya panya tunakunywa, unataka kufa kama panya? Ah ah.
Hapana.
Usikunywe dawa kama panya, ati ukufe kama panya. Then like a mtu kama ni binadamu, yeah. Like kama umepoteza one of your relative, don't go, usi commit suicide. Suicide. Ah, shit.
Tunaendelea.
Hii maisha ni refu na ni tamu. Unaacha utamu kina nani? You have to enjoy your life, man, eh? And then, every smile has a sad story behind. So unaweza pata mtu ana smile but kuna chenye amepitia, but ako na ile faith na ako strong, as in ame make it. Ni kama hiyo ni kama goal juu you have kept yourself strong, uko na watu as in, na plus pia kuna wale watu watakaa na wewe hiyo time unasikia hizo mauchungu, hizo mashida zote, na kuna wenye atakukimbia. Yeah, you have to know where you are, as in you have to stay in your lane. That means that utapata watu watakusaidia kama familia, your good friends. Kuna watu wengine, kuna vitu zingine ni rare. So if you get that chance, you have to be strong. Kama uko na ile support, you have people, you have to be strong. Don't commit suicide.
Mungu afanya nini?
Namuite.
Amuite. Kana wakwa.
It was a goal that it was not possible for many people to achieve. It's a goal that of world class that he tried to set. That it was not even people, many people, they seemed that it was like impossible to achieve. But he managed to achieve that goal. That's why he came with a slogan.
No one is limited.
Yeah, no one is limited. It means the time he was given, the time he tried to set, it was so much limited that many people, they couldn't imagine that he can manage to achieve that time within 2 hours. But he tried to so that he can possibly win. And that's why he say that no one is limited. That's one of the things that about those are some of the people who have achieved their goals. Now, me personally, there are some of the goals that I set and some of my past life, some of the things that I was thinking it was possible. I came to drop those goals because I saw it's not possible to win them. Reason or the other is that it's not that simple, because sometimes we end up to have a problem with the school fees. You wanted maybe to get even a master's degree in something. You wanted to get a PhD in something, but maybe because of a school fees problem, you end up to drop some of the dreams. It doesn't mean that you drop forever, no. You can drop for a while as you try to achieve others. That is why we say that even acting is a dream, is a goal, and we have tried to achieve some of them. We are nurturing some of the talents in this Embakasi, and some of the people, they have tried to acknowledge their dreams of acting, right?
Yeah.
Yeah, some of them walikuwa na ile shyness ya kutaka kukua actor ama actress, but with some time they are getting motivated na wame end up kupata, wameweza kuachieve those goals. So kwa hivyo my goals, some of them have achieved, yeah, and some of them I'm still striving hard to make sure that nimeachieve some of the goals in life. Kwa hivyo when you come in this life, come with a positive mind. No matter what comes next to you, make sure that it's just an obstacle, but you can pass through that obstacle. Just an obstacle for a while. Now your work is to make sure that you strive to excel. That's none other than that. Now once you go towards that direction, you may end up even achieve.
Aya, kana nako.
Another point, hii iko na disappointment. Goal. Hii I think I don't think kama mnafikiria kama si goal, but it's a goal. It is improving my public speaking. Like I can face the camera right now. Na kitambo ungenipata Sitaki kuangalia kamera, like ningejifunika na matowel sijui nini. Kama mwingine hapa lazima na blush, anachora map juu ya kamera. Like people, that is a goal. You people, you have to be strong, like una face camera vizuri. Like you people, you want to be seen in the screen. Nani hataki kuonekana kwa screen manze? Hiyo chance siwezi ipoteza hivyo. Sasa ilibidi, yes, big screen, yani unaonekana like the whole world is seeing you, like ilibidi tu na accept camera.
Tena big screen.
Yeah, sahi siwezi ogopa camera. Camera is my thing now. Like I can do anything in the camera. Yeah, that is among my goals, my biggest goals. Yeah, and it's a happy one. Yeah, this one, you go kwa IG, kwa Instagram and follow me. Like naitwa Gianat, Gianat that is the spelling, the pronunciation. Jeneirtvindu, like Jeneirtvindu. Yeah, my inamaanisha my fifth goal ni I've developed new skills. Like I can draw anything, house, people, anything. Yes, I can do cars. Yes, I can draw anything. Like, and I can also calligraph. I can also write poems. Like I can write a song poem. Kitu kama hiyo. Yeah. So ukienda hapo kwa IG, just DM me. Yes, I can, maybe we can do something. If kama uko na hizo talents, kitu kama hiyo. And pia I've developed some skills in computer. Yeah, IT.
Amazing goal.
Amazing, amazing one.
Very amazing.
Yeah, support me, by the way.
Yeah.
Funzi. Unajua mwanafunzi akienda shule, kwa mfano sasa wenye wanaenda wana join high school, unapata mtu ameset goals nyingi, but akifika hapo shule hizo goals zimeanza kupotea juu amekutana na marafiki wengine. Yaani unapata mtu labda aliset, mimi nikifika shule nataka kupata grade fulani na fulani na fulani, but akifika shule akishashikana na marafiki wengine wana nini, wana corrupt mind yake, alafu anasahau zile goals zenye zilimpeleka pale, kenye ilimpeleka pale. So mimi ningependa kuambia kama wewe ni mwanafunzi na umeenda pale shule, ukifika pale shule usisahau na zile goals zenye ulikuwa umeset kwa maisha yako. Juu wewe ndo unajua mahali umetoka, wewe ndo unajua background yako venye iko. So wewe kama ni mwanafunzi, kama umefika pale shule, wewe tia bidii, usome kwa bidii na uachieve goals zako. Juu sahii kusema ukweli, maisha sahii si venye ilikuwa kitambo, zile za zamani ungeenda tu mahali, ungeenda shambani ufanye nini na nini na nini, but sahii kila kitu ni pesa. Ni masomo yako ndo ina determine venye life yako utaishi na venye utaendelea mbele. So wewe kama umeenda shule, we work hard na uachieve goals zako na usi give up. Yaani usitake mtu akudiscourage na nini zako, goals zako.
Hapo kwa goals. Yes, unaweza set, lakini set achievable goals. Si ati uko hapo class 8, kutoka class 1 unasema, "Ah, mi nataka kuwa doctor, nataka kuwa pilot." Unasonga songa, ukifika class 8 bado unaendelea, mi nataka kuwa pilot, nataka kuwa doctor. Hizo macareer kubwa kubwa. Kila mtu anataka kuwa tu hizo kubwa, lakini afika mahali unaona, wa, hii kitu siwezi make. Lakini uko hapo wewe unashindia tu, "Ah, hii ndo nitakuwa, hii ndo nitakuwa." Unafika class 8 CP unapata kitu kama 260. Unasema, "Ah, bado hiyo ndo nitakuwa." Ukifika high school uko, "Ah, hiyo lazima nikuwe." Lakini after umefika hapo you give up, unakuwa hata hauna interest ya maisha. Lakini cheki ukuja ulize, "Ah, unataka kuwa nini huko?" "Mimi nataka kuwa pilot." Huyo mwingine anasema nataka kuwa doctor. Maybe hata ulisikia jirani yako akisema, "Ah, kuwa pilot, kuwa doctor ndo at least ukuwe celeb wa village, ukuwe celeb wa city, ukuwe celeb wa hizo manyumba mnaishingi." But kitu muhimu ni hiyo kitu umeset, make sure ni achievable. Juu yes, si ati ukikuwa doctor ndo utakuwa wewe ndo utakuwa bora, utakuwa na pesa mingi. Unaweza hata kuanzia huko chini kupata tu per day unafanya so, unapanda panda, unafika 5 so, hivyo hivyo. At the end unapata we ni bora. Sasa mimi nasema hivi, Yes, maybe unaweza anguka, lakini uko mimi nataka kuwa kitu. Si you fanya tu hivi. Juu unaona vitu vizuri huwezi make kitu. Set kitu yenye unajua vizuri. Hata kama utaanza kuwa businessman, upande upande pande upande pande, utakuja kupata tu ni millionaire.
From mwenzangu hapa amesema ukiset goals unafaa kuset goals zenye unaweza achieve. Na mimi for example hakuna vile kibogoyo ati anaenda competition za kukula nyama na hana meno, na kuna watu wengine wako na meno na ana compete na wao. Like unafaa kunini kujiweka mahali unaweza. Like goal yako inafaa kuwa in your passion. Like you have to do what your passion is in. Kitu kama unajua kupika, unafaa kuwa na passion ya kupika. Like usiende goals zenye huwezi achieve. Yeah, that is what I can advise people. Na pia as in, for example, kwanza sana sana nini women ama ladies ama girls, hakuna vile utaacha goal yako iende ati juu ati mtu anakusimamishia goal yako. Like no one should distract you from achieving your goals. You have to set your mind and work on your goals before you get distracted. Kama nikiongelelea hivi namaanisha kuna vile wanaume watakusimamishia goals zako, like watakuja kuingiza box. Na wewe uingie tu box kama hujui chenye unaenda kufanya hapo, unajipata uko pregnant. Na ukisha kuwa pregnant kama uko young ama uko anga ready, that means that goals yako inaanza kwenda ama inaisha. Inaweza moral yako inaweza isha na ukose kuachieve goal yenye una nini ulikuwa unataka. Na kuna ingine pia inaweza kuwa maybe inaweza kuwa mistake wanakuwa pregnant, but they will not still give up. They'll be strong na bado wanaendelea kuachieve. As in, mtu asikunini.
No matter where you come from, think about your present and your future. The background sometimes can lie you and tell you you can't win this, you can't win your battle. But if you focus your present, your motivation, your wisdom that God have given you, please be focused and try to achieve your goals. In case you have any comment, please make sure you drop there. Tell us about your dreams and some of the goals that you think you are unable to achieve. Maybe one fan or maybe one of the viewers, they can be a position to assist you to achieve that goal in one way or another, and that is why we are there for you. Thank you for watching and thank you for listening to us. Please drop your comment, share, subscribe our channel.
Subscribe
We have some and share widely.
and share widely. Share widely.
Sawa. Yeah, na kuna one of our friend there, Janet Kavindu, akona nini? Akona IG pale. Sawa? Please enda mtafute pale.
Jina nitaweka hapo chini.
Yes, tutaweka pale jina, so make sure that umefollow pale na umeenda pale akona good amazing content. Sawa sawa?
Yes.
Yes, Facebook we are there, na tuko kwa Twitter handle pia, na YouTube unatupata pale kama Sachem Kenya, among other channels like Embakasi Movie Star and Comedy. Get our content, get nurtured our talent in acting. Thank you.